Mahini ni mtu mtwevu dhaifu tu, na hili pia kalikubali mwenyewe. Mtu dhaifu aliyezaliwa kutokana na njia za haja, alafu anakuwa na kiburi baadaye akawaambia watu, we unajua mie nani? Kuna kisa katika visa vya kihistoria hivi vya maisha vya watu waliokuja baada ya tabiina, maeneo ya Iraki hapo walikuwepo mbabe mmoja anavuma mjini katika wale majambazi makutau tariki. Alipanda farasi wake bwana mmoja, kajilodi vizuri silaha zake, anapita katika mitaa, akakutana na mzee mmoja mtu mzima sana. Yule mzee maskini alikuwa akapotea njia, anahitaji msaada. Mtu wa kwanza kukutana naye wakati yuko kwenye mazingira ya kuwa anahitaji msaada, akakutana na ili jambazi, akalisimamisha kwenye farasi wake, akaambia, bwana, kidogo nikuulize. Ambia, we unanisimamisha mimi uniulize, we unanijua mimi nani? Maana watu wote mie wananiogopa, we unanisimamisha kienyeji yenyeji tu kama hivi. Kamfokea, akamtolea na macho, we unanijua mimi nani? Yule mzee akaambia, sasa we uwe nani? We mwanzo wako uchafu, mwisho wako mzoga, na hapo ulipo umefutika uchafu, ukikuzidi wakati wote utaenda kujisaidia. Uwe nani zaidi ya hapo? Mimi nakusimamisha na haja na nikuulize, unaniuliza unanijua mimi nani? Kukujua we nani inanihusu nini? Basi yule jambazi na ubabe wake kwanza aliyafikiri yale maneno matatu, halafu akarudi chini mwenyewe akamwambia, sasa unasemaje mzee? Maneno mazito. Uwe nani weye? Hapo ulipo uwe nani? Mwanzo wako uchafu tu ulikuwa, kutokana na uchafu ndo ukapatikana. Mwisho wako utakaoishia ni mzoga tu, huna budi utakufa, utaoza kama wanavyooza wengine. Na hapo ulipo wewe utashindwa na haja wakati wowote ukajisaidie, tena cha kujifanya ujivune nini? Na wallahi kama wiki mbili hujapata choo unawatafuta madaktari wote. E bwana, na sijisikii, sijapata choo. Sasa si ndo uzuri huo, usifanye uchafu, kaa nao tu hivyo hivyo. Sasa tena kwa nini ujivune? Kwa hiyo huyu mtu mtwevu, mtu dhaifu, kwa nini akuzuzue wewe, akuzungushe kichwa? Usimsikilize.